Bana, ni siku mbili tu ambazo zimepita toka kwenye ile issue ambayo tulikuwa tunaifahamu ilikuwa inaitwa JP 2025 ambayo ilikuwa inamhusisha Jux pamoja na Priscilla. Jux ametoka kufunga ndoa juzi, japokuwa kulikuwa na issue fulani ambazo pengine hazikuwa sawa kwa wanahabari. Moja kati ya issue ambayo ilitokea pale kwa Jux ni kwamba waandishi wa habari wote walizuiwa kuingia ndani, na hata kama ukipata ile free pass ya kuingia ndani, maana yake ulikuwa unafika unakabidhi kifaa chako chochote ambacho ungeweza kukitumia kurekodi, simu na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo ni ndoa fulani hivi ambayo ilifungwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni ya usiri sana, mpaka baadaye ndo tuliona kwamba kuna posti ambazo zimeanza kuachiwa na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? Sasa watu hawajasahau issue ambayo imetokea kwa Juma Jux na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mke wake halali kabisa ambaye anaitwa Priscilla. Sasa hivi issue ambayo ina kliki kwenye akili za watu ama kitu ambacho kina trend sana sasa hivi mitandaoni ni ile picha bana ambayo inamuonyesha shemeji yetu wa taifa ambaye wengi tunamfahamu anaitwa Aziz Stefano Ki ambaye ni mchezaji maarufu sana na mzuri sana wa pale Young Africans. Umeona bwana? Mwanzoni ilikuwa inasemekana kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo pamoja na mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania anaitwa Hamisa Mobetto. Umeona bwana, huyu unaweza ukaita ni ex wa Diamond Platnumz kwa sababu amezaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo hawa ni wazazi ambao wanashirikiana pia kulea mtoto wao. Umeona eh? Sasa hii clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa zao pande fulani hivi, upepo tulivu na vitu vingine kama hivyo, na nadhani hii ni baharini, na kama sio Zanzibar basi kuna mahali ambako wao wamekwenda, aidha Dubai na sehemu zingine kama hizo. Umeona bwana, wako kwenye kiboti fulani hivi ambacho wanabarizi upepo wa bahari na vitu vingine ambavyo vinaashiria kabisa kwamba hawa watu wamezama na wako kwenye dimbwi kubwa sana la mapenzi. Umeona eh? Sasa kitu ambacho kinatupa maswali mengi ni kwamba Hamisa na Aziz imekuwa ni official kwamba wanakwenda kufunga ndoa ama nini? Sasa wakati tunajiuliza haya maswali, imetoka posti bwana leo mapema sana, na hii yote imezungumzwa na Aziz pamoja na Hamisa Mobetto kwenye peji zao za Instagram pale, wameshare kila mtu kwa wakati wake, lakini kitu ambacho wamekishare kinafanana na kitu ambacho amekizungumza Aziz Ki ama amekipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aziz Ki ameweka tu hashtag alafu akaandika Misaki 2025. Maana yake Misaki na muunganiko wa majina mawili, kuna Hamisa lakini pia kuna Aziz Ki. Umeona bwana? Sasa wao wamesema kwamba Misaki 2025 maana yake ni siku yao pia, kama ilivyokuwa ile siku ambayo ilikuwa ni ya Jux pamoja na Priscilla, ile ambayo tuliita JP 2025. Umeona bwana? Sasa wao wameweka ratiba kabisa ya issue ambazo zinakwenda kufanyika. Kuna matukio kama matatu makubwa ambayo wameshare na wewe ambaye ni fans wa kwao, na wamesema tarehe 15 itakuwa ni siku ambayo wanatoa mahali, yani Aziz Ki atakuwa anatoa mahali kwenye familia ya Hamisa Mobetto, lakini tarehe 16 ndo tunakifinya sasa, yani ndo ubwabwa unalika, ndo harusi yenyewe na ndo sherehe yenyewe ya harusi itafanyika hapo. Halafu tarehe 19 itakuwa ni after party baada ya ndoa. Umeona hii ratiba ilivyokuwa tamu, ilivyokuwa kali. Yaani tarehe 15 tunapeleka mahali, tarehe 16 tunafunga ndoa, alafu tarehe 19 itakuwa ni after party ambayo itakuwa inawafanya hawa watu wawili washerehekee kile ambacho pengine wamekifanya kwa hizi siku tatu mfululizo. Umeona bwana? Watu ambao wanamfuatilia Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanajaribu pia kuweka namna fulani ambayo wanaweza waka imagine kwamba ni ndoa kweli ama kuna jambo ambalo pia linatengenezwa hapa, kwa sababu tunaamini mwanamitindo Hamisa Mobetto ni mfanyabiashara pia na ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika sana pia kwenye matangazo. Sasa isije ikawa ni matangazo kuelekea msimu wa Valentine ndo yanafanya kuna chimbo fulani ambalo wao pamoja na Aziz Ki walikuwa wanalitangaza au vipi? Lakini tukiachana na hayo mambo, kitendo cha kutuwekea ratiba ya kupeleka mahali kwao na Hamisa Mobetto, manake hii issue iko very serious. Umeona bwana? Na tarehe 16 ndoa manake ni kitu ambacho kiko zaidi ya serious, yani wanamaanisha kitu ambacho pengine wanataka kukifanya. Umeona bwana? Kama ni mfuatiliaji pia na ni fans wa Hamisa Mobetto, yaliwahi kutokea kipindi cha nyuma ambako tulimuona akispend time na mwanamuziki mmoja mkubwa sana kutoka nchini Marekani ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Rick Ross. Umeona bwana? Rick Ross kipindi hiko mpaka tukawa tunamuita ni shemeji wa taifa la Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Alionekana kwenye clip kadhaa Hamisa Mobetto akiwa zake Marekani, wakibarizi wakila bata na Rick Ross. Umeona bwana?
Japo wengi walikuwa wana comment kuhusiana na tumbo la Rick Ross na vitu vingine na ndevu zile, lakini Hamisa alikuwa amezama by that time. Lakini ilikuja ikaonekana pia kwamba walikuwa kwenye mitikasi fulani hivi ya kibiashara, matangazo na vitu vingine kama hivyo, umeona eh? Sasa isije ikawa na hii AZIZ K pia kuna issue ambazo zinaendelea ambazo pia pengine ni matangazo, watu wanapiga pesa na vitu vingine kama hivyo, alafu sisi tunakalia kutoa macho tunasema kwamba hii ni ndoa, umeona eh? Sasa haya yote tunawaachia wao kwa sababu wao ndo waandaaji, wao ndo kila kitu, na sisi yetu macho tu kutazama kwamba jambo litafanikiwa. Lakini kama wewe ni shabiki wa Hamisa Mobetto, mwanamitindo ambaye anapendwa na ana umaarufu mkubwa sana Tanzania, njoo kwenye comment hapa alafu tuambie wewe unawaza nini, unahisi nini na unatamani hii ndoa ikafungiwe wapi? Umeona bwana. Lakini kwa wewe mwanamichezo ambaye ni shabiki wa Stephane Aziz Ki kutoka pale Jangwani, Young Africans, njoo kwenye comment pia tuambie, je, unatamani ndoa ya AZIZ K na shemeji yenu sasa Hamisa Mobetto ikafungiwe wapi? Na pengine mnatamani honeymoon yao iende ikafanyikie wapi? Tanzania, nje ya Tanzania, mbugani ama sehemu gani? Njoo kwenye uwanja wa comment hapa alafu uzungumze na sisi. Though mwanzoni aliwahi kufanyiwa mahojiano Hamisa Mobetto, na kitu ambacho alikizungumza alisema kwamba wao na mchezaji AZIZ K wana uhusiano wa kawaida, yani ni marafiki tu wa kawaida na wanafanya mitikasi za biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alisema sio kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na Azizi, yani alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Sasa haya yote pengine alitamani muda uongee, na muda kama ni kuongea kweli, sasa hivi tunaona kwamba muda umeongea na umetudhihirishia kitu ambacho pengine tulikuwa na maswali nacho kwa kipindi kirefu sana. Umeona bwana. Bana, mimi naitwa Pone, naitwa kama Dawis kwenye Info Entertainment.